Huo ndio usia wangu nakupa MC Fire kama MC Fire. Nakupa hadithi moja tu mwali wangu wewe. Nimeshakupa hiyo hadithi, naomba ukatumie. Sina haja ya kumuita mtu mwingine mwenye usia. Sawa jamani? Haya, naomba mnisikilize, nampa hadithi mwali wangu. Mwali wangu, hadithi yangu ni kwamba kulikuwa na mwanamume mmoja alikuwa na tabia kuoa na kuacha. Umenielewa mwali wangu? Mwali, naomba unisikilize na wengine waliokuwa nyumbani. Ehe, mwali wangu nakuhusia, mwali wangu nakupa hadithi. Kulikuwa na mwanaume ambaye anapenda kuoa na kuacha. Kila kukicha mwanaume huyo anakuambia kuoa na kuacha. Sasa mwisho wake akasemaje? Mimi nanunua vikombe vyangu 12. Hivi vikombe naviweka katika kabati. Mwanamke nitakayemuoa, atakaye kuja pale, akivunja kikombe hata kimoja nampa talaka aende kwao. Kwa bahati nzuri akatokea mwanamke mrembo tu akamuoa. Mashallah, amependeza. Tena mwanamke mashallah, mama makalio anayo, miguu anayo, kila kitu. Hata MC Fire simuwezi. Basi mwanamke yule akaingia kwenye ndoa. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwali yule wakati anaosha vyombo akavunja vikombe viwili. Puu! Kuvunja vikombe viwili, mwali yule akawa hana raha. Akachukua simu akampigia mume wake. Mume wangu, mume wangu, mie huku nyumbani vikombe nimeacha. Mwali, naomba unisikilize. Mume wangu, mie huku vikombe nishavunja mwenzio. Nisikukuta hapo nyumbani. Tena funga milango vyako, nikikukuta na kuchinja. Mwali akajiongeza akachukua vitu vyake akaondoka. Akaja mwali wa pili. Mwali wa pili kaolewa, kakaa siku zake 5. Anatoa vikombe tu, kikombe puu kikavunjika. Mwali yule alipokuwa mjinga dada, akatoka kaenda nyumba ya pili, maana simu alikuwa hana. Akaenda kwa jirani, jirani niazime simu nimpige simu mume wangu, nimevunja vikombe. Akachukua simu akampigia mumewe, mume wangu nimevunja vikombe. Akamwambia mtindo wangu ule ule, nishasema mtu akivunja kikombe kimoja basi kwao. Cha msingi akakusanya akaondoka. Ile namba ya simu akabaki nayo yule msela ambaye bwana hana wala mume hana. Mmenielewa jamani? Maraya mpo? Tena maraya mnaojiamini mpo? Unajiita malaya wewe kuchukua mume wa mtu wewe. Wewe malaya kiroboto. Umenielewa jamani? Mwanamke yule akasema sasa hii simu ndo nitaichukua mimi sasa. Na mtamka.